Mfuatiliaji wa DailyNews Digital, taarifa nilikuwa nao katika mkoa wa Arusha katika siku hii ya leo, Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kimezindua kitengo cha machapisho ambayo yatakuwa chimbuko la maarifa yatakayosaidia kuleta maendeleo nchini. Huyu hapa ni Michael John, mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, ambaye kwa siku ya leo alikuwa mgeni rasmi.
Mimi kwa majina naitwa Michael John, ni mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Ndugu mkuu wa chuo, leo tupo hapa kushuhudia moja ya hatua kubwa ya uanzishwaji wa press unit, sehemu ambayo itakuwa chimbuko la maarifa. Chimbuko kwa maana kuwa tafiti zitafanyika, lakini pia zitafanyiwa kazi ikiwa ni pamoja na kuhaririwa, kuchapwa na kisha kuhakikisha maarifa hayo yanawafikia watu wengi. Kwa muda sasa kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa taarifa za kielimu zilizotokana na tafiti. Maana nyingi zimekuwa zikiishia kwenye makabati mara baada ya tafiti kufanyika. Lakini pia changamoto nyingine imekuwa katika upatikanaji wa vitabu vya ngazi mbalimbali za kielimu. Vitabu vingi vimekuwa vikitoka nje ya nchi na hivyo kukosa uhalisia wa kwetu. Na hata vichache vya ndani vimekuwa na matatizo ya kiuandishi na kuwa na viwango duni katika maudhui na muonekano. Hivyo niwapongeze kwa kuamua kutatua changamoto hiyo. Ni matumaini yangu kuwa mtaitendea haki sekta hii kwa kutoa machapisho yenye ufasaha na yatakayoleta chachu ya maendeleo katika nchi yetu.
Mbali na hapo, mkuu wa chuo hicho Profesa Eliamani Sedoyeka ameeleza kwa mapana zaidi malengo ya kuanzishwa kwa kitengo hicho.
Siku ya leo sisi tunapozindua hii IAA Press, lengo letu kubwa ni katika kutimiza yale matizamio ya serikali kwa maana ya wizara na wadau, kwamba katika taasisi ya elimu kilele cha taasisi ya elimu yoyote ni katika kutengeneza na kusambaza ujuzi na knowledge. Hiyo ndio kilele cha mafanikio, pale ambapo unaweza kufanya tafiti ukaweza kutengeneza new knowledge na ukaweza kuisambaza kwa jinsi rahisi kuwafikia kwa wale ambao wanaweza kuitumia. Sasa sisi katika kufikia hilo, kati ya hatua tulizozifanya ni badiliko la kimfumo na kisera ndani ya taasisi, ambapo tumesema kwamba wanafunzi wetu wote wa uzamili hatovaa joho bila kupublish dissertation yake. Sio tu kwamba inatusaidia sisi kwenye kusimamia ubora wa ile dissertation, lakini vile vile inahakikisha kwamba ile dissertation kwa maana ya tafiti iliyofanyika inafikia audience kubwa, lakini zile paper zenyewe moja moja ziko zinapatikana online kwa mtu kuweza kudownload na kuweza kuitumia kwa maana ya kuangalia kilichofanyika, kilichopatikana na maana yake nini kwa maana ya sekta nzima ya kwetu ya fedha, tehama na usimamizi wa biashara. Kwa asilimia kubwa zile papers zilizokuwa presented kwenye conferences na baadaye zile bora kwenda kwenye journals zimetoka kwa wanafunzi wetu wa masters na walimu wao ambao ni watumishi wetu. Kwa hiyo ile inaendelea kukuza walimu kwa maana ya ujuzi wao wa kusimamia na kuandika, lakini vile vile na wanafunzi. Lakini kikubwa kama nilivyosema, ambao ndio lengo la kuwepo hapa, ni jinsi gani tafiti na machapisho yanayofanyika na kupatikana yanafikia Watanzania na dunia, na ndicho ambacho kimetuweka hapa, kwamba tumeshafanya mazungumzo na tushaanza kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania. Wao wanasimamia mitaala na machapisho ya vitabu kwa shule za awali, za msingi na za sekondari na vile vyuo vya ualimu. Kuna uhitaji mkubwa sana wa vitabu, na sisi hapa tuna walimu wabobezi kweli kweli kwenye maeneo yale yale ambayo vitabu vinahitajika. Kwa sisi kuwa na IAA Press, maana yake sasa tunakwenda moja kwa moja sio tu kwa mahitaji ya sisi kama chuo, lakini kwa mahitaji ya nchi.
Inasadikika moja ya mafanikio ya vyuo bora duniani imetokana na kitengo cha machapisho. Haya yanaelezwa vyema na mwadhiri na mhariri wa jarida la Informatics Dr. Hedson Lubua.
Nikaona ya kwamba chuo cha kwanza kwa ubora mwaka huu ni chuo cha Oxford. Nikajaribiwa kuangalia upande wa pili kuhusiana na chuo hiki, nikagundua ya kwamba chuo hiki cha Oxford ndicho ambacho kina university press bora kuliko zote katika ulimwengu wetu.
Nikaona ya kwamba kwa mantiki hiyo, ili chuo kiweze kuwa bora, lazima kiweze kuwa na presi iliyo bora pia. Nikagundua ya kwamba pato lake Oxford kwenye hii press kwa mwaka mmoja ni trilioni 2.8 za Tanzania. Kwamba kama kweli chuo cha uhasibu kwa dhati yote kinahitaji kusonga mbele kitaaluma, kinahitaji kuwa na mchango kwenye uchumi wa taifa, hakuna namna ambayo kinaweza kikapuuzia jambo hili la msingi sana.
Kwa majina ninaitwa Richard Sikira, mkuu wa idara ya ni managing editor tunaita kwa IAA Press. Kwa upande wa kunufaika kwa mapato, tunatarajia kupata mapato makubwa kutokana na IAA Press kwa namna zifuatazo. Mojawapo ni kwamba wapo wanafunzi hasa katika mkoa wetu wa Arusha na mikoa ya jirani, wanapotaka kuandika kazi zao mwishoni, wanapotakiwa kumaliza, wanatakiwa kutengeneza zile dissertation zao. Kwa hivyo watakuwa wakipata huduma kutoka kwetu na hivyo watakuwa pia wakilipia, ina maana ni mapato tunayapata. Lakini hata wale ambao watakuwa wakitengeneza pepa zao, watakuwa kuna sehemu kidogo wanaweza wanachangia kwa ajili ya kuongeza mapato kwa ajili ya chuo chetu. Sio hivyo tu, zipo kazi nyingine ambazo zinahusiana na tunasema editing ama kurekebisha kazi ya mtu iweze kuwa nzuri, hata ni kitabu. Kwa hivyo wale wote watakaohitaji huduma hizo bado pia watachangia mapato kwenye IAA Press yetu.
Kutoka Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiti, Daily News.